Tumeyasikia, lakini kwanza mimi ni washukuru swahiba wangu Twaha kwa kuitikia mwaliko wetu, yeye na management nzima ya Bandari kuja kushirikiana nasi kwenye siku yetu hii.
Ndio.
Kama alivyotangulia kusema kwamba ni mechi ambayo tumekuwa tukiitaka kwa muda mrefu kidogo itokee. Tulikishafikiria kwenda Mombasa, lakini ratiba zikawa ngumu, hatimaye tumeweza kukutana hapa Tanzania. Lakini mimi nataka kumwambia kaka yangu Twaha na timu nzima ya Bandari, tumewakaribisha Tanzania, tumewakaribisha kuja kucheza tamasha la kesho, lakini wakitaka kujua kama mpira sio 11 kwa 11, kesho wasivae jezi nyekundu.
Ndio. Ah ah. Kwa nini?
Watajua kwamba sio tena 11. Ukivaa jezi nyekundu mbele ya Yanga, hizo namba zinabadilika. Kwa hiyo na bahati nzuri skrini zinaonyesha pale, wanapata muda wa kujipanga.
Eh.
Wamekuja wakati wa kufanya mazoezi, wanaona pale watafanyia mazoezi na lile kwamba wasivae jezi nyekundu kesho,
Kwa hiyo wafanye vyote lakini wasivae jezi nyekundu.
watafute rangi nyingine ili warudi Mombasa kwa amani na salama, wakiwa hawana majonzi mengi.
Kwa hiyo ni wazi pia kesho mnataka kulipa kisasi.
Wamesema wao hatuna historia ya kufanya ya kuweka.
Yes.
Wakivaa jezi nyekundu kuna historia nyingine itaandikwa hapa kwa Mkapa.
Sawa, lakini pia kwa ujumla wananchi wategemee nini cha tofauti kesho? Tumeona jana watani zenu wamefanya miongoni mwa tamasha lao na wameshinda magoli 2. Mechi ambayo wanaisubiri watani ni mechi dhidi yenu Yanga Sports Club tarehe 16, lakini kesho wananchi wanataka kuona burudani na kikosi chao kwa ujumla.
Na kwanza niwapongeze wanachama wetu wote na mashabiki
Unajua unawapongeza misukule.
wetu wote ambao hadi sasa wamekwisha kata tiketi na kukaribia kufunga huu uwanja ndani ya usiku wa leo. Nawapongeza sana. Lakini la pili, nadhani wamekwisha tambua kwamba kuna jambo kubwa linakuja kufanyika ndani ya uwanja huu. Tuna mambo mazuri tumewaandalia, lakini tunakuja kuwaonesha maana halisi ya tamasha, maana halisi ya shughuli inafanywa kwa namna gani. Sio hatufanyi mambo ya ajabu ajabu uwanjani, hatuwezi kuleta jeneza uwanjani, hatuwezi kuleta misukule uwanjani.
Ndio.
Sisi tunakuja uwanjani kuonyesha burudani, na kesho kutakuwa kuna burudani.
Shukrani sana.
Asante sana.